Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Nitoboe. Nitoboe. Tunaliamsha dude hapa. Kuna kesi ambayo imefunguliwa. Kwanza hiyo kesi ni kweli dhidi ya Baba Dylan, Baba Dully?
Na naweza kujibu kiujumla.
Yeah.
Kesi kwanza, I think people wanabidi waelewe kitu kimoja. Mwanamke hawezi akainuka straight akaenda mahakamani. Before mahakamani kuna step that there zinatakiwa zifanyike. Mimi mwanamke ambaye anampenda mwanaume, unajua mpaka mwanamke amue kuzaa na mwanaume hupangi kwamba nataka kuzaa mtoto na wewe. Utaleta jambo, tutadiscuss kama wawili, alafu mtasema ndio baby, nakubaliana, wacha tuzae. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakukubalia na mnalea wote mimba kwa takriban miezi 9, mwingine mpaka 10, alafu amke tu asubuhi just because mmegombana kidogo akakupeleka mahakamani, haijawahi kutokea. Unless huyo mtu hajawahi kukupenda ama nini. Lakini mtu ambaye mimi nimekuwa na mahusiano naye kwa takriban sijui miaka 9 ama namjua miaka 9, siwezi tu nikaamka asubuhi afu nikasema you know what, nakufungulia mashtaka, kwa sababu hakuna kipya. Kama vitu vya Nasibu, kama kuna mtu ambaye ameviona vitu vya Nasibu kupita mtu yote, basi it's me. Nimeviona vyote. Takriban miaka 9 ukipiga matukio ya Nasibu miaka 9 mpaka today, unaona hivyo. Lakini ni baba mtu aliyosema kwamba anataka kuhudumia mwanae legally, kwamba ataleta mwanasheria wake, akaniomba na mimi nitafute mwanasheria wangu, ikabidi nimtafute kwa sababu mimi sikuwa najua sana mambo ya sheria na nini, sijawahi hata kufika sijui kituo cha polisi kuandika hata shtaka, I don't even know the process. So aliposema hivyo I was like okay, unajua mwisho wa siku mimi nakuwa kama nyumba ndogo. Mwanangu anakuwa hapa, ni mtu ambaye anaonekana kabisa ashajulikana kama ana familia fulani. In order kwa mwanangu mimi asipate shida, yeye kama baba nadhani inabidi amlinde mtoto. Therefore inabidi atafute sheria ambazo zinaweza kumsaidia mtoto bila mgogoro wowote kwa baadaye. Kwa hiyo yes, kufika nadhani wakaamua na mwanasheria wangu kwamba yaende hivyo. Siwezi kuongelea mambo mengine mengi kwa sababu kitu tayari kishafika kwenye mahakama until they decide. Mimi mwenyewe sijui, mimi tu ni kama nitaenda nitaitikia wito, nitasikiliza what's up, because it's something that baba mtoto alitaka, na I hope ama I believe ni kwa nia njema. That's why haja react or else angekuja angefanya interview angesema anything, but he did not. It's something that he knew is going to happen because he's the one who wanted it. Yeah.
Na bado unampenda, labda unahisi mnaweza mkaendelea kusonga mbele kimahusiano?
Kumpenda mtu is one thing. Kutaka kuendelea na mtu is another thing. Kujua kwamba is it worth it ni pia tena ni kitu kingine. But for now, my main focus is to focus kwenye career yangu, kufocus kwa wanangu kwa sababu na watoto wawili, kufocus kwa watoto wangu wawili. Kama Mwenyezi Mungu amepanga yeye amejua, kwa sababu huwezi kusema kwamba hivi, kama amepanga, kama alivyopanga kwamba tu miaka yote 9, basi kama amepanga watu walishafika wa 10. Kwa kama akipanga kwamba wa 11 pia tuwe wote, basi alhamdulillah. Kama pia hajapanga pia alhamdulillah, kwa sababu huwezi kujua, unaweza kufikaga hapa kumbe Mungu kapangi kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hamisa, mimi nashukuru.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.